Ehe, mambo ni moto kweli kweli bwana. Leo hii nitakuletea habari nzito, na hii ni habari ambayo itaenda kuzungumzia Kalima Story pamoja na Diamondplatnumz. Kalima Story amekufanya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi wa WCB na kimemshangaza hata yeye mwenyewe Diamondplatnumz. Siku hii ya leo tutaenda kuhusisha hiyo habari ambayo tutazungumzia Kalima Story pamoja na Diamondplatnumz. Hivyo basi tuwe wote mwanzo hadi mwisho ili kujua nini kitu gani ambacho Kalima Story amekifanya upande ule wa Diamondplatnumz ama upande ule wa WCB. Na pia vile vile kisha unaweza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakumhusisha Kalima Story pamoja na Diamondplatnumz. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba siku ya jana Diamondplatnumz alikuwa na familia yake ya WCB wakiwa katika klabu moja pale Masaki ambayo inafahamika kwa jina la Element. Hii ni klabu ambayo inafanya vizuri katika upande wa klabu na pia vile vile ni klabu ambayo wasanii wengi wanapenda kwenda kuitumia katika kuenjoy life lao. Lakini tunaona wazi kwamba siku ya jana baada ya Diamond kufika katika hiyo klabu alivaa mask kichwani kuonyesha wazi kwamba anaficha sura yake. Hivyo basi inaonyesha kwamba hiyo mask inaonyesha wazi tu macho pamoja na mdomo, na tunaona wazi kwamba mavazi hii ama vazi hili watu wengi mashuhuri wanavaa hivyo, ukizingatia kama kina Kanye West ndio vazi ambalo linatamba kwa kiasi kikubwa sana katika sasa hivi. Hivyo basi wasanii wakubwa huwa wakienda sehemu mbalimbali huwa wanavaa mask kuficha sura yao kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunaona wazi kwamba siku ya jana Diamondplatnumz alivaa hivyo, lakini jambo sio jambo bana, tuna jambo ni kwamba Kalima Story amelikuza kweli kweli, na Kalima Story imempiga dongo kweli kweli Diamondplatnumz baada ya kuvaa mask kichwani kwake. Kalima Story aliandika hivi, na wakumbusha tu Harmonize TZ kwa sasa ndiyo ticha wao, role model wa wengi, maski tumevaa siku nyingi sana. Katika emoji vya kuchekacheka pale ikionyesha wazi kwamba Kalima Story anamwambia Diamondplatnumz kwamba Harmonize ndiyo ticha wao na ndiye role model wa watu wengi sana. Ukiangalia hiyo picha utagundua kwamba picha ya kulia ni picha ya Harmonize kutoka pale Konde Gang na picha ya kushoto ni picha ya Diamondplatnumz kutoka WCB. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba ticha wa kuvaa ama ticha wa kula kodi au ticha wa kupendeza na ticha wa mapiano ni ticha Harmonize ama ticha Konde. Lakini ukiangalia kwa hiyo kwa makini kabisa utagundua kwamba Harmonize ndio wa kwanza kuvaa mask kuliko Diamondplatnumz. Hivyo inaonyesha wazi kwamba Harmonize ndiye ticha wa kuvaa, ticha wa kila kitu katika mziki na ticha wa kila kitu katika maisha ya mziki kwa ujumla. Hivyo basi hayo ni maneno ambayo yameandika Kalima Story akimpiga dongo hilo Diamondplatnumz pamoja na watu wote wa WCB. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, pia vile vile kisha like na share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out.